Baba, umetupenda wewe, Baba tunakuinua. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize Baba. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Mwenye uwezo, mapenzi yako yatimize. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Mwenye nguvu, mapenzi yako yatimize. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize Baba. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Mikono kwako, mapenzi yako yatimize Baba. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize Baba.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Wewe unaweza, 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 unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Sasa waokoa, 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 waokoa Bwana. Waokoa, waokoa Bwana. Tangaza unaweza, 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 unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Unaokoa, waokoa, waokoa, waokoa Bwana. Waokoa, waokoa Bwana. Unakomboa, wakomboa, wakomboa Bwana. Wakomboa, wakomboa Bwana. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Mbele za Bwana kumwambia kuna Mungu kama wewe, mshukuru kwa ajili ya kukupa nafasi ya kuingia katika nyumba yake. Enda mbele zake tumwambie ni asante. Shukuru kwa ajili ya weather, shukuru kwa ajili ya matendo yake makubwa katika maisha yako. Amekuongoza wiki mzima, ameenenda na wewe tangu Januari kufika wakati kama huu Novemba. Tunakupa sifa na utukufu na heshima. Asante kwa ajili ya kupigania watoto wetu wakiwa shuleni. Asante kwa ajili ya kuwaleta katika nyumba yako. Asante kwa ajili ya kuwaleta kuwa pamoja nao. Tunashukuru Baba wa mbinguni kwa ajili ya utawala wako. Umetutawala tokea Januari, Mungu wetu na Baba yetu. Umetutawala kama kanisa, umetutawala Baba wa mbinguni. Tunatangaza utawala wako, tunatangaza utawala wako ewe Baba wa mbinguni. Pokea sifa na utukufu na heshima. Mioyo yetu Bwana inakuheshimu, iko na furaha, maana matendo yale umetutendea ni makubwa, hatuwezi tukayahesabu Bwana. Yale ambayo umetutendea ni mambo makubwa. Wewe ni Mungu wa rehema, Mungu wa neema. Inuliwa, tukuka milele wa mcha asubuhi ya leo. Tunalitukuza jina lako Baba wa mbinguni, hakuna mwingine ameinuliwa kama wewe Bwana. Tunaliinua jina lako juu ya majina yote, tunaliinua jina lako Bwana juu ya majina yote. Wewe ni Mungu mkuu na hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu wa rehema nyingi na fadhili nyingi. Tunasema ni asante Baba wa mbinguni. Tunatangaza ya kwamba tukiwa nawe Kristo hakuna wa kutupinga. Jehova Mungu wetu na Baba yetu, tunatangaza ya kwamba tukiwa ndani yako Bwana tuko zaidi ya washindi. Asante kwa ajili ya wazee, asante kwa ajili ya wamama na wanarika. Pokea sifa na utukufu na heshima. Umetuleta katika nyumba yako kwa kusudi lako ewe Bwana. Nasi Bwana tunakuita Mungu wetu, maana umesema tukakuita nawe utatuitika katika kitabu cha Yeremia. Ni asante maana tunakuita Bwana, ukatuonyeshe mambo makubwa, hata yale Bwana hatujui. Tunajileta kwako Jehova, kuza kila mmoja wetu, kuza maisha yetu Bwana, kuza roho zetu Jehova, kuza mfalme Shobana kila mmoja, tembelea kila moyo Hakuna mwingine. Pokea sifa na utukufu na heshima. Sante kwa ajili ya kututembelea, tunakupa utukufu wote Baba wa mbinguni. Sante kwa ajili ya vipawa ambazo umetupa katika nyumba yako ewe Bwana. Wengi wako na vipawa Jehova, ninaomba zile vipawa Bwana zikatumike kwa kuleta utukufu katika jina la Yesu, kwa kuleta utukufu katika nyumba yako, kwa kuleta utukufu katika kiti chako cha enzi ewe Bwana. Pokea utukufu wote na heshima. Tunaachilia uwezo na nguvu zako. Kuna Mungu mwingine kama wewe. Sante kwa ajili ya watoto Jehova. Roho Mtakatifu wa Bwana anachukua nafasi, pata nafasi katika maisha yao, pata nafasi katika maisha ya wanarika, pata nafasi katika maisha ya wazee, pata nafasi katika maisha ya wamama, pata nafasi Roho Mtakatifu wa Bwana. Tunatangaza Roho Mtakatifu wa Bwana upata nafasi katika maisha yetu, katika ibada hii, katika jina la Yesu. Chukua nafasi katika jina la Yesu. Tunatangaza uwepo wako. Enda mbele za Bwana, mwambie ni asante maana ametukuka, mwambie ni asante maana ametukuka. Mshukuru kwa ajili ya familia yako, mshukuru kwa ajili amekupa mapato. Wiki mzima amesimama pamoja nawe, ameshughulikia mahitaji yako, ameshughulikia kile unakunywa na unakula, ameshughulikia mavazi yako, sio kwa nguvu zako wala uwezo, lakini ni Bwana ametenda katika maisha yako. Shukuru kwa ajili ya kukupa wazazi, shukuru kwa ajili ya kukupatia neighbors. Mwambie ni asante kwa ajili ya kukupa wapendwa wa kuomba pamoja nao. Mwambie ni asante kwa ajili ya kukupatia marafiki ambao wanasimama na wewe wakati wa shida, wakati ambao maisha ni magumu, unapata marafiki wa kushika mkono. Mwambie Bwana ni asante, maana katika yote yeye anatosha. Tunasema ni asante, tunashukuru wewe Bwana, tunakushukuru wewe Mwokozi. Sante maana unatupa mbegu hata za kupanda Jehova. Sante maana umetuletea mvua ambayo Bwana iko na mavuno. Tunakupa sifa na utukufu na heshima. Tulikulilia mahali hapa Bwana on Friday by Jehova, ukaleta mvua Jehova, na umeileta kwetu Jehova. Tuko na kila sababu ya kukushukuru. Tunaliinua jina lako Mungu wetu na Baba yetu. Pokea sifa, pokea sifa ewe Bwana wa majeshi. Kuna mwingine aliye kama wewe Bwana? Si ni wewe Bwana unayenyesha mvua kwa wote Jehova. Tunakupenda ewe Mwokozi. Sante kwa ajili ya kipawa hichi na kipaji. Sante kwa ajili ya baraka hizi Baba wa mbinguni. Sante kwa ajili ya ahadi zako ambazo hazivunjiki Baba wa mbinguni. Nasema ya kwamba ahadi zako Bwana ni za milele. Tunatangaza ahadi zako Bwana ambazo ni za milele katika maisha yetu Bwana. Ahadi zako Mfalme sio Bwana za kutuongoza katika safari ya wokovu, za kutuvukisha katika milima na mabonde. Sante kwa ajili Baba wa mbinguni, ahadi zako Bwana hazivunjiki. Baba wa mbinguni unaenda kuzitimisha katika maisha yetu. Kuna mtu ameomba siku nyingi, anaendelea kukuomba Bwana. Ninajua ya kwamba ahadi yako ni kwamba tunapokuita unasikia, unashuka na unajibu. Hivyo Bwana, ndivyo tunavyoshuhudia mchana wa leo Jehova, ya kwamba maombi yetu Bwana hayataanguka bure, utayajibu in the mighty name of Jesus, oh Lord. Baba, tunasema ni asante. Wewe usikiaye maombi Bwana na kuyajibu, usikiaye maombi yetu na kuyajibu Bwana, wacha ukajibu hilo ombi katika jina la Yesu. Wacha ukajibu hilo ombi Baba wa mbinguni. Kuna mtu amekungojea Baba wa utukufu, kuna mtu amesimama katika lango akingojea, kuna mtu amechungulia kwa dirisha akikungojea. Anataka kuona mkono wako Bwana, anataka kuona uaminifu wako Jehova. Ninaomba Bwana ukamuonekanie, ninaomba Bwana ukakutane naye, kutana na huo moyo Bwana. Kuna moyo Bwana umeinama, Bwana amekuomba kwa siku nyingi, Baba wa mbinguni anakutarajia. Ninajua ya kwamba uko na uwezo wa kujibu asubuhi ya leo. Sante Mungu wangu na Baba yangu, maana unakutana naye. Kuna mmoja Bwana amesumbuka Jehova, amefungwa katika pingu. Mungu wangu na Baba yangu, oh my God, in this life amezunguka na amesumbuka, anasumbuka kwa ajili ya familia, anasumbuka kwa ajili ya mambo tofauti. Jehova, asubuhi ya leo, in the mighty name of Sikia maombi Baba wa mbinguni, tunatangaza ya kwamba wewe ni Mungu, sikia ya maombi. Wewe ni Mungu, sikia ya maombi na kuyajibu. Wewe ni Mungu, sikia ya maombi na kuyajibu. Ninatangaza katika moyo wake, ameomba kwa siri, ameomba kwa siri Bwana, si ukatende kwa wazi Bwana, ili akakushukuru Baba wa mbinguni, maana wewe ni Mungu. Anakulilia kwa ajili ya familia yake, anakulilia kwa ajili ya baba yake, anakulilia kwa ajili ya bwana yake, anakulilia kwa ajili ya wazazi, anakulilia kwa ajili ya ndugu yake. Baba wa mbinguni, siusikie hili ombi. Wacha Bwana hili ombi likafike mbele zako. Wacha hili ombi Bwana lije mbele zako. Wacha hili ombi Bwana lisikupite Jehova, maana unasema ya kwamba maombi yetu Bwana yako na harufu nzuri mbele zako. Wacha Mungu wangu na Baba yangu ikakuguze. Unasema ya kwamba unaguswa Bwana wa majeshi, unaguswa na kilio chetu, unaguswa Bwana na kunyenyekea kwetu, unaguswa Bwana na kuvunjika kwetu kwa moyo. Baba wa mbinguni, asubuhi ya leo sikia Bwana, kuna mtu anaomba kwa ajili ya mtoto wake, anakiri ya kwamba si wewe Mungu ulinipa huyu mtoto. Baba amemleta mbele zako ewe Bwana. Kumbuka Baba wa mbinguni, ukamrejesha, rejesha huyo mtoto Jehova, rejesha katika njia zako, mrejesha katika njia zako, mrejesha katika njia zako, mrejesha katika njia zako. Baba wa mbinguni, nasema ni asante. Roho Mtakatifu wa Bwana, ni asante kwa ajili unaendelea kuhudumia kila mmoja. Asante, kuna mtu Bwana ako na kipawa, ako na kipaji Jehova, na kipaji maandiko nasema ya kwamba kinafungua malango kwa watu wako Jehova. Ninaomba hicho kipaji Jehova, Mungu wangu na Baba yangu, kikafungue nafasi, kikafungue mlango mkubwa kwa ajili ya huyo mpendwa, ikafungue hiyo nafasi kubwa kwa ajili ya watoto wetu. Oh my God and my Father, we give you praise, we give you glory. Oh our God, our Savior. Naomba Bwana ukasimame naye, simama na hicho kipawa Bwana, simama na hicho kipaji Jehova. Wacha Bwana ukakipepee Bwana, wacha Bwana ukakipepetee Jehova, wacha Bwana kikaonekane kwa mataifa, wacha Bwana kikaonekane kwa mataifa, wacha Bwana kikaonekane kwa mataifa, kwa utukufu wa jina lako ewe Bwana. We give you praise, O Lord.
Sema ni asante kwa uaminifu wako. Pokea sifa na utukufu na heshima, Baba wa mbinguni. Tunakupa heshima zote, Baba wa utukufu. Sante maana unasema ya kwamba unasikia maombi na kuyajibu. Sante maana unaenda kujibu maombi ya huyo mpendwa. Sante maana unaenda kutenda na umetenda. Sante kwa ajili ya ishara na miujiza. Ninakupa sifa na utukufu na heshima. Sante Mungu wetu na Baba yetu kwa ajili ya kutusikia asubuhi ya leo, mfalme wa wafalme. Sante kwa ajili ya kukutana na kila moyo na kila roho kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa na utukufu na heshima. Tunaleta, Baba wa mbinguni, yote kwako, tunaleta yote kwako mfalme, tunaleta maombi yote kwako, tunaleta mizigo yote kwako, tunaleta maswali yote kwako, tunaleta mfalme shio Bwana Mungu wetu na Baba yetu, na tunaweka imani yetu kwako kwa utukufu wa jina lako, maana wewe ni mwaminifu wa kujibu maombi, na ni katika jina la Yesu Kristo twaomba na hata kuamini.
Amen.
Sema.